Ikiwa ni sehemu ya mwendelezo wa kuzipokea exclusive interview ambapo nilikuahidi kama utafanya kusubscribe YouTube channel utakuwa unazipata, na hizi ni kuhusiana tu na mastaa ambao wanapatikana hapa town, yani kuanzia maisha yao binafsi mpaka baadhi ya mambo kuhusiana na muziki wao. Leo tuko Tegeta ambapo aliyetuleta hapa si mwingine bali ni Rosa Ree. Kafanya nini? Tunaona kuna mjengo, kuna story tunasikia anakabidhiwa mjengo na management yake. Tutafahamu ni shingapi mjengo huu na mbishe nyinginezo. Tuzame ndani then tukapige story na Rosa Ree au tukasikie vitu kutoka kwa Rosa Ree. Mimi naitwa Vido Vidox, Will TZD nyuma kamera.
Mi naitwa Rosa Ree. I'm the goddess of rap, the rap goddess. Leo nafurahi kuwa hapa na namshukuru Mungu sana kwa sababu kuna major things happening kama mnavyoweza kuona. Ni siku ambayo ina mark tarehe ambayo ina mark kwamba today every person should know kwamba Rosa Ree yuko signed under Dimo Productions record label ambayo ni record label ya South Africa.
Regardless the contract, ni mkataba wa miaka 3 ambao as Dimo Production ambao umesign na Rosa Ree. Lakini regardless to the house, yes, mkae kujua kwamba Rosa Ree ni msanii wa Tanzania na ana base kubwa Tanzania. She has a strong foundation here. Kwa hiyo it doesn't mean kwa sababu amesign South Africa basi makazi yake yawe South Africa. Bali atakuwa na tap both South Africa na Tanzania. Lakini as a company tumeamua kwamba kumtafutia nyumba, kununulia nyumba Tanzania ambako anaishi hapa kwa kipindi ambacho atakufanya kazi za hapa Tanzania. Lakini pia South Africa vile vile ana nyumba nyingine pia. Anapofika South Africa anafika kwenye nyumba yake ambayo kampuni ya Dimo Production imemkabidhi. Kwa hiyo ni mkataba wa miaka 3 for now, na there's much more tutamfanyia.
Thamani ya nyumba
Milioni 400
hii hapa au ya South Africa?
Tanzania shillings 400,000.
Na ya South Africa
That is 1.2 million South African rands.